Atacheza Champions League.
Mi nadhani na.
Samahani, kumradhi, naomba sio.
Ah, shehe wewe unawezaje kunipanga nani wa kujibu hapa?
Mwacha anaweza kujibu. Mtu yoyote anaweza kujibu swali.
Wewe kwa nini unaogopa nisijibu mimi? Mbona unakuwa na hofu? Tulia shekhe, tulia. Press, tulia tu.
Mtu yoyote, yeah, unajua
Usichague nani wa kujibu swali.
Haji la kiutendaji zaidi, hatujibu.
Hapana, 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 hapana.
Haji, sio sawa.
Mimi ndio media officer wa Simba.
Ndio.
Right? Mimi ndio media, hahitaji siasa, nahitaji, lakini mimi ndio msemaji wa Simba. Sio ni mtendaji mkuu, mimi msemaji wa Simba. Hata kumpa nafasi ya kuzungumza hapa ni kwa sababu tumetangaza jambo kubwa. Hauna right ya kupanga nani ajibu swali. Issue ya Kahata na wachezaji wengine wote, usajili wake tutauzungumza wakati wa utambulisho. Right now ni Champions Cup, Simba Super Cup. Lakini hatuwezi kujadili hapa habari ya kukatwa wachezaji alafu tunazungumzia utendaji wa nini. Story ni Super Cup, brother. Nazungumzia jambo kubwa la kidunia, unazungumza habari ya mchezaji mmoja. Another question.
Haji, mimi nataka kufahamu juu ya hii issue ya wachezaji pia.
Naam.
Kwenye Champions League mmeruhusiwa kuongeza wachezaji, jambo ambalo linapelekea kuwa na baadhi ya wachezaji hawatoshiriki katika ligi ya nyumbani. Usajili umefungwa tayari dirisha dogo. Wachezaji wapya walioongezeka watakuwa kwa Champions League tu ama na nyumbani? Na kama watakuwa na nyumbani, ni nani ambaye amefanya selection kwamba wachezaji hao watumike Champions League, wengine watumike kwenye ligi ya ndani, ili hali benchi la ufundi halijakamilika?
Swali zuri sana, lakini nikijibu tu kwanza hilo la mwanzo, hili jibu lake ndio lile lilo jibu la mwanzo. Nani ataingia, nani atatoka wakati wake utakapofika. Lakini kujua nani alifanya selection, Simba kwanza kwa kipindi hiki kocha toka ameondoka alikuwa ametoa mapendekezo yake, ameacha maelekezo yake na ameondoka kwa heshima katika klabu hii, hana mgogoro. Yeye kama alivyokuwa head coach yoyote tulimheshimu, tuliheshimu mapendekezo yake. Bado tunao staff wengine wa technical bench akiwemo assistant coach. Tuna kamati ya ufundi ya klabu ya Simba, tuna kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa kwa pamoja walifanya maamuzi sahihi kwa interest pana ya klabu ya Simba. Nadhani nimejibu.